Okay. Wangapi wanajua kwamba tunaishi chini ya Agano Jipya na sio Agano la Kale? Sawa? Lakini wangapi wanajua kwamba huwezi ukawa na Agano Jipya kama huna Agano la Kale? Ha? Eh? Na Agano Jipya linakuwa halina maana kama Agano la Kale halipo. Sawa? Ungeweza kusema unaposoma Agano la Kale unakuta mambo mengi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuyafanya kwa ajili ya hii dunia, kwa ajili ya mwanadamu, lakini kwa sababu ya tatizo lililotokea katika Mwanzo mlango wa 3, kwa sababu ya anguko la mwanadamu, ikashindikana, ama ikawa mambo yanatokea kwa tabu. Sawa? Sasa najua nilisema Warumi 8, no, Kumbukumbu la Torati 8:18, si ndio? Kwa wakati kidole chako kikiwa hapo, twende Mwanzo 1. Sasa kama una dot touch, Mwanzo mlango wa kwanza tutasoma mstari wa 26 hadi wa 28. Nataka nikumbushe kidogo vitu vichache tulivyovizungumza huko nyuma ili tuweze kuendelea na kile kilichoko mbele yetu siku ya leo. Sawa? Si inaonekana umuhimu wa vyombo eh? Namna hii tabu kweli kweli. Upepo haupiti bila hizo. Eh? Eh? Si ndio upepo si unapita? Tupunguze facha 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 facha, afu ikizidi baadaye tuta najua wengine ilikuwa ni fursa ya feni, lakini walau sasa unaona tunasikilizana. Vioo si viko wazi? Madirisha sio vioo, madirisha. Hapo sasa tunaenda vizuri. Twende Mwanzo 1:28 na 26 hadi 28. Anasema okay, tunafahamu Mungu ameumba kila kitu, alafu anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ni dhahiri wakati Mungu anamuumba mwanadamu, sio tu kwamba alikusudia mwanadamu awe na sura na mfano wa Mungu, lakini pia alikusudia mwanadamu atawale kila kitu. Kwa lugha nyepesi, mwanadamu atawale mazingira yake. Kama mazingira yanamtawala mwanadamu, maana yake ni kwamba kuna shida. Silo ambalo Mungu alikusudia. Tunaenda sawa? Okay, ngoja niweke hivi. Tuende taratibu. Mwanadamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Akapewa mamlaka ya kutawala kila kitu. Kiwe kwenye maji, kiwe angani, kiwe juu ya nchi. Kila kitu kilitakiwa kumtii mwanadamu. Sawa? Sawa? Ndio maana anasema na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Na anavyoweka anaweka makusudi, kitambaacho juu ya nchi. Alafu anasema mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema kwamba Mungu akambariki mwanadamu, akampa nguvu, uwezo wa kutawala kila kitu. Kwa maneno mengine, mamlaka ya kutawala inawezeshwa na baraka. Tuko sawa? Sasa tunafahamu mlango wa 3. Okay, baada ya hapo, kabla sijaacha kitu, mlango wa 2 anafinyanga udongo, anamtengeneza mwanadamu. Mwanzo 2:7 ukienda mpaka 8, sawa? Sawa si sawa? Alafu mwanadamu anapewa kazi ya kufanya, si ndio? Ukisoma Mwanzo 2:15 hadi 17 anasema akamtoa huyo mtu aliyemfanya, akamweka ndani ya bustani. Kwa Kiswahili anasema ailime na kuitunza, lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba aisimamie. Sawa? Usije ukadhanie kwa akili yako kwamba Adamu alitakiwa achukue jembe alime. Hakuwekwa ndani ya bustani ya mchicha. Hii bustani ilikuwa ina tembo, ina mbogo, ina simba, ina wanyama wa kila aina. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya eka. Sawa? Kwa hiyo ondoa idea kwamba Adamu alipewa jembe akaenda kwenye bustani ya mchicha. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na Mungu anaumba kwa kuongea, then tunapata picha kwamba mwanadamu alitakiwa afanye nini? Atawale kwa kufanya nini? Kwa kuongea. Tunaenda sawa mpaka hapo? Alafu akaambiwa matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile. Siku utakayokula utakufa hakika. Sasa tusikilizane kwa watu najua kuna wataalamu wengi sana hapa wa neema. Haleluya. Utaratibu wa Mungu uko hivi. Siku zote ameweka kitu kimoja ambacho lazima tukitii. Watu hawataki, wananuna. Na leo nitawakwaza kweli yani. Leo utaamua either unakubaliana ama unakataa. Kwa hata kwenye Agano Jipya sharti, condition ni kwamba lazima imani yako iwe kwa Yesu. Kataa useme mimi sitaki kumwamini Yesu, niko kwenye neema. Alafu uone utaishia wapi. Sawa? Kwa hiyo Mwanzo anasema matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukila utafanya nini? Tunaenda sawa? Mlango wa 3 anasema basi mbingu na mlango wa 3 anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya nani? Bwana Mungu. Si ndio? Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akasema nyoka, akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya Mungu amesema fanya nini? Msiale wala msiaguse, msije mfanye nini? Mkafa. Wangapi wanaona kosa la kwanza? Kosa la kwanza ni hili. Mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala kila kitu, ikiwa ni pamoja na kila kitu kinachotambaa juu ya nchi. Nyoka anafanya nini? Kwa hiyo nyoka anakuja kumsemesha nani? Adamu ameambiwa atawale. Badala ya Adamu kutawala, anaanza kuongea na kukubali maelekezo ya nani? Na ndio mwanzo wa uasi kuingia. Sasa naomba nikuulize swali. Kati ya wewe na mazingira yako nani anatawala? Na wala usijibu haraka haraka. Kati ya wewe na mazingira yako nani anaamua leo ucheke, leo ulie, leo uwe na huzuni, leo uwe na furaha, leo uwe na ujasiri, leo utie mkia katikati ya miguu? Nani anaamua kati ya wewe na mazingira yako? Na kilichomkasirisha Mungu kwa sababu ya Hawa kudanganywa na nyoka na hawara yake Adamu kukubaliana na Hawa ni nini? Sio tu kwamba waliasi wakala matunda ambao waliambiwa wasile, lakini kilichomkera Mungu ni kwa sababu ghafla mwanadamu aliyeumbwa katika sura na mfano wa Mungu anasikiliza kiumbe. Maana yake nini? Unamdhalilisha Mungu, kwamba Mungu sasa hivi ghafla anatawaliwa na kiumbe, kwa sababu wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
Hiyo ndio iliyomkera na kumchukiza Mungu kuliko maelezo. Kama anamuona shetani alivyoenjoy yani. Njoo hapa. Si. Kwa hiyo na wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Unasikiliza sauti ya nani? Sauti ya Mungu ama sauti ya kiumbe? Ndio maana anapokula Mungu anakuja anaita Adamu, Adamu, anasema niko huku baba. Wapi? Huku. Anasema nilisikia sauti yako nikafanya nini? Nikajificha. Kwa sababu gani? Nimesahau nguo. Mungu anamwambiaje? Nani kakwambia? Kwa lugha nyingine Mungu anamwambiaje? Umesikiliza sauti gani? Na hiyo story leo hatuna muda wa kupita, lakini ukipita kwenye Biblia kote kabisa story ni moja tu. Sasa wakina mama wenye watoto, watoto wenu wanaenda kuzurura. Sijui hata kama mnajua, mnapajua hapa. Na barabarani hapa iko karibu kuliko kule Sinza. Ni wazo tu. Tusije tukatoke jioni hapa tukaishia ITV na picha. Okay, tuendelee. Story ya sauti. Kila mahali ukisoma, hata Mungu anavyoanza uhusiano na taifa la Israel, kila mara anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Si ndio? Nilikwambia Mungu habadiliki. Ukija kwenye Agano Jipya, Bwana Yesu anasemaje? Kondoo wangu anaijua nini? Sauti yangu, sauti ya mgeni. Kwa hiyo story ni ile ile, hamnaga mpya. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale wapenda neema kama mimi, neema sio kuvuta bangi. Neema imeturuhusu mimi na wewe tuweze kushiriki kwenye mpango kazi wa Mungu ambao tulikuwa tumefungiwa nje kwa sababu ya uasi wa Adamu, lakini Mungu kwa mapenzi yake makuu, kwa sababu alijua kwamba hatuwezi wala hatustahili, akatengeneza mazingira muafaka wa sisi kushiriki kwenye huu mpango. Hiyo ndio kazi ya neema. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo tumepewa baraka, nguvu, uwezesho wa kutawala kila kitu. Kila kitu kilichoumbwa na mikono ya Mungu kinatakiwa kitutii, ikiwa ni pamoja na fedha na uchumi. Sawa? Sasa swali ni hili, kati ya hela na Mungu nani unamsikiliza? Na leo mwisho nitatoa nafasi ya watu kuzaliwa mara ya pili. Maana wengi nikiwaangalia hapa, haleluya. Tunaenda sawa? Sasa tunafahamu hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu, kwamba mwanadamu atawale akiwa anawezeshwa na nguvu ya Mungu kwa maana ya baraka, lakini akaasi. Alivyoasi, Mungu anaanza mpango kazi wa kurekebisha hilo tatizo ili lile ambalo alilolikusudia liweze kusimama. Kwa nini? Kwa sababu shauri la Mungu linasimama kusudi la Mungu linasimama wiki ngapi? Hakuna anayeweza kulibadilisha. Sehemu pekee ambalo kusudi na shauri la Mungu limebadilika ni kwenye akili ya walokole. Hata kama hamtaki. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kumiliki na kutawala hapa duniani. Na Adamu akavuruga, Yesu Kristo akaja akarekebisha. Tumerudi kwenye nafasi ile ile. Ndio maana Ufunuo 5:10 na Warumi 5:17 inasema kwamba tumepewa kumiliki na kutawala juu ya nchi, na tunafanya hivyo tukiwa tumeunganika na Yesu Kristo. Lakini badala ya si kutawala hapa, tunataka kuvaa mabawa tuondoke tende mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili ya mlokole Mungu ameshindwa. Ibilisi ni bouncer kuliko Mungu. Mungu amekuja na mpango kazi wake kwamba watu watawale hapa duniani, lakini ibilisi amevuruga. Kwa hiyo Mungu ameufyata, ametia mkia katikati ya miguu, anachukua watu wake alafu anakuja kama mwizi, kibaka, anaiba watu anaondoka. Ndio akili ya mlokole hiyo. Kwa nini usishindwe? Naona hata hamtaki tena. Kwa nini? Nieleze kwa nini mlokole asichapike? Kama anaona hii dunia sio ya kwake, hii dunia ni anasa, hii dunia ni mbaya, mpaka amekuja na nyimbo babu kubwa kabisa, chukua vyote niachie Yesu.
Lazima turudi kwenye kusudi la Mungu. Kila kitu kimetengenezwa, kimewekewa uwezo wa kutii sauti yako. Ndio maana Bwana Yesu alipokwenda kwenye mtini akataka matunda, akakuta matunda hamna, pamoja na kwamba haukuwa msimu wa tini. Bwana Yesu asemaje? Asema, oh, mtini, okay, sikujua kama sio msimu, hamna shida. Alisemaje? Akasema tangu sasa mtu yoyote asile matunda kwako. Maana yake ni ameulaani mtini. Kwa sababu gani? Wewe mtini umeumbwa kwa ajili yangu mimi, kwa nini unashindwa kunihudumia? Hamna cha msimu, kufa. Watu hawataki tena. Kila kitu kimeumbwa kina uwezo wa kusikia sauti yako wewe. Kama uamini, kwa nini Yakobo na Labani wanapoapiana, Yakobo anachukua mawe anaweka yawe shahidi? Eh? Ndio maana hata wanasayansi wamepiga hatua siku hizi, hawako mbali sana. Wamekaribia mno kuweza kuchukua picha na sauti kutoka kwenye ukuta ama kwenye chochote kilichoko pale. Kwa kama kuna mtu amekufa hapo, wanatafuta chochote, kama kwa kuna mti, kuna ukuta, sijui kuna plastiki, kuna nini, wana uwezo wa kutoa sauti. Wamekaribia mno kutoa sauti na picha. Kwa sababu gani? Vina rekodi. Vinginevyo Biblia isingesema miti na ishangilie ipige makofi, milima na irukeruke. Watu hawataki tena. Karibuni kwenye ulimwengu wangu. Kama Andrew Wommack anavyosema, wala msinyamshe. Tunaenda sawa? Kwa hiyo mwanadamu akalivuruga. Alivyolivuruga, Mungu akatengeneza mpango wa kuturudisha kwenye hiyo position. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akaanza mchakato na mtu anaitwa Abraham. Sasa nitaenda haraka haraka ili kuokoa muda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi kabisa, ni marufuku kuwa na uhusiano wa kimapenzi na ndugu yako. Abrahamu ameoa dada yake. Unasema wakufikia, ilisema ndio maana Biblia ikasema hata wakufikia. Yaani hairuhusiwi. Pamoja na kwamba Sara sio mtoto wa babake na Abrahamu, lakini Sara ni mtoto wa mama yake na nani? Na Abrahamu. Kwa hiyo ni kosa, chukizo la uharibifu mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa vigezo vyote vya kipendwa, vigezo vyote vya Torati, Abrahamu alikuwa astahili kwa namna yoyote ile hata kuzungumza na Mungu. Alikuwa ni mchafu, alikuwa ni ovyo. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu wetu, Mungu anakuja anasema wewe. Kwa sababu gani? Ana sifa kuchukua vinyonge, vidhaifu, visivyovaa, visivyostahili na kuvitukuza. Kwa hiyo anaambia toka Abrahamu uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa angalia anavyosema. Hey, mpo eh? Kitu cha kwanza anachofanya anasema, Abrahamu, nina mpango kazi na wewe, lakini ili huu mpango uweze kutimia inabidi nikutenge na familia ya kwenu. Kwa sababu gani? Wanachonga sana. Nikikuacha nao watakuvuruga. Na kwa wengine hawajui tu historia, lakini Abraham baada ya kutokewa na Mungu na kuambiwa atoke aende mpaka nchi atakayoonyeshwa, hakuondoka papo hapo, ilimchukua miaka 10. Hakuondoka mpaka baba yake Tera alipokufa. Nenda kasome kwenye nadhani Matendo ya Mitume mlango wa 7 anaeleza. Kwa hiyo ndio maana by the time Abrahamu anatoka anaingia Kanaani anakutana na nini? Na ukame, kwa sababu amechelewa kwa miaka 10. Kwa hiyo achana na yale mafundisho, unajua Mungu alikuwa anamjaribu Abrahamu, anamwambia atoke aende Kanaani, akaweka jangwa na ukame ili aone Abrahamu No, Abrahamu alichelewa. Angewahi, mvua ingekuwepo tele, ustawi ungekuwepo tele. Kachelewa. Na Mungu alijua kwamba huyu akikaa na familia yake mambo hayaendi. Sasa anasema mstari wa 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nani anamwambia mwingine? Mungu anamwambia nani? Kwamba nini? Kwa hiyo wazo la Abraham kuwa taifa ni la nani? La Abraham. Wazo la nani? Kama ni wazo la Mungu, anayewajibika kutimiza hilo wazo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Tunakubaliana? Eh?
Anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo Mungu anasema lengo langu ni moja tu. Nataka kukufanya uwe taifa, nataka nilikuze jina lako, nataka nikubariki, nataka wewe uwe baraka. Alafu anaendelea, hajaishia hapo, anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa lengo lingine, nataka uwe baraka, uweze kubariki dunia nzima. Dunia nzima waje wapige foleni kwako. Sasa ngoja nichomekee mbele kidogo, ingawa sio nzuri. Biblia yangu inasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Kwa hiyo maana yake nini? Lengo la Mungu ni hilo hilo. Kila mtu mmoja anapookoka mbele za Mungu, Mungu amekusudia kukufanya wewe kuwa taifa. Sio taifa dogo, kuwa taifa kubwa. Wewe hapo. Mwambie mwenzio wewe. Mwambie kwa msisitizo wewe hapo. Si lazima uanze kuliona hilo. Kwa hiyo sehemu yoyote utakuta anazungumzia taifa, jua anakuzungumzia wewe. Na lengo lake ni kwamba kupitia wewe dunia nzima waweze kubarikiwa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo, kwa lugha nyepesi, sababu kwamba ukoo wenu uliotokea kule ni maskini na kuna watu wanateseka kiuchumi. Na mbona watu waongee? Umesemaje? Mtaabishaji nani? Tunaendelea. Kwa hiyo ndio mpango kazi wa Mungu. Sasa tunaokoa muda. Tunafahamu kwenye Mwanzo 15 Abrahamu akaingia, ama akiitwa Abraham wakati huo, akaingia agano na Mungu kwa niaba ya taifa la Israeli. Hilo agano likaja likathibitishwa katika Kutoka mlango wa 24. Katika Mwanzo 17 Abrahamu akaingia agano na Mungu kwa niaba ya Kristo. Kwa niaba ya nani? Ya Kristo. Na hilo agano likaja likathibitika Yesu alipokufa msalabani pale Golgotha. Na ndilo agano ambalo lina story inayotuhusu. Sasa twende kwenye Mwanzo 17. Tulisome chapo alafu tupige hatua. Sasa unisikilize. Haya tunayarekodi, na ushauri wangu baada ya hapa umuone neema akupe. Sio leo, lazima leo. Ili usikilize tena na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Mwanzo 17:1 anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Kwa agano la nani? Agano la nani? Kwa Mungu anasema nitafanya agano langu, yani Mungu, na wewe Abrahamu. Kwa hiyo anayebeba dhamana ya agano ni nani? Mungu, kwa sababu yeye ndo ameanzisha. Abrahamu alikuwa hana hili wala lile. Na ananielewa? Tena ukipiga hesabu hapa anajutia. Si ndio? Si ajabu Abrahamu alikuwa amekaa anawaza. Anasema Mungu, huyu mwanamke ulionipa na amesababisha tumekoroga. Hamjasoma Biblia? Ya kasha ana mtoto Ishmael. Na ukisoma kati Ishmael amezaliwa mpaka Mungu anakuja kuzungumza na Abrahamu imepita takriban miaka 13. Kwa hiyo jamaa hamsikii Mungu. Kwa hiyo amekaa anawaza, huyu mwanamke ulinipa ameharibu. Si unajua huwa hatukubali eh? Mwanamke anasema huyu mwanaume ulionipa, mwanaume anasema huyu mwanamke ulionipa. Siku nayosubiria kwa hamu ni siku akisimama mbele ya Yesu. Kwa nini kwenda kushuhudia? Yule mwanaume ulionipa alinitibua, sikwenda. Okay, tuendelee. Itakuwa burudani kweli kweli. Kwa hiyo nami nitafanya agano langu kati ya mimi, yani Mungu, na wewe Abrahamu, nami nitakuzidisha sana sana. Nitakuzidisha wewe Abrahamu Sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu, anarudia tena, mimi agano langu nimefanya na nawe, nawe utakuwa baba wa nini? Wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena nani? Abraham, lakini jina lako litakuwa nani? Abraham, sio Ibrahimu. Hamnaga jina linaitwa Ibrahimu, ni Abraham. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaitwa Abram, alafu jina lake alivyoingia agano na Mungu unachanganya ile majina mawili, kwa hiyo unapata Abraham, Yahwe, wale wanaojua kichwa Kiibrania. Kwa hiyo ndio wao unapata Abraham, sio Ibrahimu. Tuko sawa? Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la nini? La milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sasa naomba nisome kwenye lugha ya kuazima, pamoja na kwamba Kiswahili nacho kimeazima maneno. Maana naona kwenye kutafsiri wamekosea kutafsiri kidogo, hata Biblia nyingi za Kiingereza zimekosea. Nikisoma twende tukasome King James Version, anasema, and I will establish my covenant between me and thee or you and your seed after thee in their generations for an everlasting covenant to be God unto thee and thy seed after thee. Okay, Mungu anasema hivi, nami nitafanya agano kati ya mimi na wewe Abraham na mzao, sio wa seed, mzao wako. Sawa? Alafu anasema katika vizazi vyao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anasema kwenye kila kizazi nitakuja nitafute mzao wako wewe Abrahamu. Nitakapokuta mzao wako wewe Abrahamu, nimeapa kwamba mimi nitakuwa Mungu kwa huyo mzao wako. Inaeleweka? Eleweka? Ina maana usipoielewa itakuletea shida. Sasa watu wanabishana kuhusu vizazi. Wengine wanasema kizazi kimoja miaka 40, wengine wanasema kizazi kimoja miaka 100. Weka hata 140, haijalishi. Tangu Abrahamu mpaka leo hii miaka mingapi? Kama 4000 hivi. Si ndio? Kwa hiyo 4000 gawanya kwa 100, unabakiwa na ngapi? 40. 40, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tangu Abraham mpaka leo hivi vimepita vizazi 40 tu. Lakini ungeweza ukachukua pia 4000 gawanya kwa 40, ungebakiwa na ngapi? 100. Kwa hiyo ina maana tangu Abraham mpaka leo hivi vimepita vizazi vingapi? 100. Na Mungu anasema ni mwaminifu kwa agano lake vizazi 1000. Kwa hiyo tukiweza kujua, tukaweza kuthibitisha kwamba mimi na wewe leo hii ni mzao wa nani? Wa Abraham, then ina maana kwamba Mungu amekula kiapo, agano aliloingia na Abraham, pia hicho alichokubaliana naye yuko tayari kufanya kwa ajili yetu sisi. Naenda sawa? Okay. Sasa tunafahamu historia ya taifa la Israeli. Nataka kuokoa muda. Twende kwenye Waefeso mlango wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 11. Waefeso 2:11. Okay, mnafahamu mstari wa 8 anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si ndio? Si tunajua hilo. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Kwa hiyo anasema kwamba watu wote ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, sisi yale maagano mawili, agano la Mwanzo 15 na Mwanzo 17, yalikuwa hayatuhusu. Tulikuwa ni wageni. Na hata ungeenda ungeambiwa umegeti crash, ungefukuzwa. Na anasema tulikuwa wageni kwa sababu tulikuwa hatuna Kristo. Sawa jamani? Tulikuwa hatuna nani? Na kwa maana hiyo kwa anasema tulikuwa hatuna sehemu katika hayo maagano. Na ndipo hapo umuhimu wa neema unapokuja, kwamba neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo imetuingiza sisi tukawa sehemu ya haya maagano, maagano ya ahadi. Anasema maagano ya ahadi, maagano ya ahadi, kwamba haya maagano yote mawili kilele chake ilikuwa kuna ahadi imetamkwa. Na ukiipata hiyo ahadi, maana yake ni kwamba then inathibitisha kwamba wewe ama sisi ni watu wa Mungu. Tuko katika agano na nani? Na Mungu. Hivi naeleweka? Okay, najua kuna utata unapita kwenye kanisa. Tunakubali kwamba sisi kama Wakristo hatujaingia agano na Mungu, lakini sisi ni matunda ya lile agano. Sawa? Kama vile una mwanamume na mwanamke wamefunga ndoa, wameingia kwenye agano la ndoa, watoto automatically wanafaidika na yale makubaliano mawili, si ndio? Ndio maana hata leo hii kwa duniani mkipigana talaka mnaenda mahakamani, alafu wanaanza kuzungumza nani atahudumia watoto, si ndio? Na ukitaka upate mali nyingi unang'ang'ania watoto. Kwa hiyo wale watoto hata kama mmevunja ile agano bado wanaendelea kufaidika, si ndio? Sasa kwa Mungu zaidi. Kwa hiyo ameingia agano na Abrahamu, sisi ni matunda ya lile agano. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu aliahidi atatekeleza katika lile agano lazima atekeleze na sisi. Na agano alisema kwamba naingia agano na wewe na kwa mzao wako katika kizazi chochote ambacho nitamkuta huyo mzao. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni kwamba sisi watu wa mataifa hatukuwa sehemu ya yale maagano. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa hatuna Kristo. Kwa hiyo anaanza kutupa siri kwamba anayetuingiza kwenye yale maagano ni nani? Kristo. Na hiyo ndio inaitwa neema. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Ama hatuko? Tuko sawa? Kwa sababu hiyo anasema tuko Efeso 2 kwamba mstari wa 12, zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Sasa kwa lugha ya Kiingereza anasema vizuri, alafu tutachipuka kidogo. Anasema nasoma New American Standard Bible. Anasema remember that you were at that time separate from Christ, excluded from the commonwealth of Israel. Kwamba mlikuwa mmetengwa na Kristo na mlikuwa sio sehemu ya utajiri wa pamoja wa taifa la Israel. Kwa hiyo tulikuwa haturuhusu kushiriki utajiri wa Israeli. Sawa? Okay, in case mmesahau, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sekta zote. Labda ukitoa hata sekta ya ulokole pia, karibu zote. Wangapi wanajua wanaoongoza na kutawala huko ni Waisraeli? Mpaka hamtaki tena. Wengine hawajui. Kwenye elimu wao, kwenye udaktari wao, kwenye hata huko kwenye nini, kwenye sinema, kwenye miziki, yani kokote yani. Labda kutoa tu uganga wa kienyeji kwa sababu Mungu amekataza. Lakini vitu vingine vyote vyema ni wao wanaongoza. Anaitwaga nani yule Zurududu wa Facebook? Vijana ndo wanamjua, Zaka Baga, Mazagazaga, si ndio? Michael Mazagazaga, oh, whatever. Huyu jamaa alikuwa chuoni. Ka program alikuwa katengeneza ni kwa ajili ya kufurahisha wanafunzi. Leo hii ana hela kaa umeme.
Na kosa lake tu ni kwamba ana damu ya Kiisraeli. Kwa nini? Kwa sababu maagano yalimuingiza kwenye utajiri wa pamoja wa Israeli. Kwa hiyo chochote anachofanya lazima kilete mshiko. Ha? Listi ni ndefu. Listi ni nini? Ndio maana kuna jamaa mmoja nampenda Mjamaika, anaitwa mtumishi, anaitwa Ren McLean. Nani amshamsikia? Ren McLean anaangania kila siku, mimi na damu ya Kiyahudi, si uamini Biblia tu. Unajua mama yangu sijui, yani wewe mweusi kama mimi, si ukubali tu kwamba Biblia inasema kwamba wewe sasa hivi ni Mwisraeli kwa jinsi ya rohoni, mpaka ujielezee kwa jinsi ya mwilini. Eh? Anataka kuwa magazagazaga. Sasa huu utajiri wa pamoja unapatikanaje? Twende Kumbukumbu la Torati uko pale nilikwambia usiondoe kidole, nakumbuka? Si ndio bado uko pale pale kidole kipo. Uko unapekua kingine kote lakini pale. Kumbukumbu la Torati 8 17 hadi 18. Anasema hivi. Sasa ukisoma kuanzia mstari wa 11 inaelezea jinsi ambavyo Israeli wamefanikiwa, wamejenga nyumba, wana fedha, wana dhahabu, wana mifugo, wana vitu vyote, yani vimekuwa multiplied. Kwa hiyo Mungu anawapiga biti. Mstari wa 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri, ili alifanye imara nini? Agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa kwa wale waliokuwepo Jumapili iliyopita, nilikwambia huu mstari wa 18 tafsiri yake kidogo imekaa vibaya, na Faith Movement wale wanaopreach imani wamechukua wakaupindua kidogo. Inakuwa ni kama vile sasa Mungu anakutajirisha wewe ili kupitia utajiri wako wewe, huo utajiri ndio utumike kuthibitisha agano. Hiyo tafsiri si kweli. Sikia kwenye Biblia ile ya Katoliki, Biblia Habari Njema, anasema kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye awapaye uwezo ama nguvu ya kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilolifanya na baba zenu mpaka leo. Bado haijakaa. Sasa sikia kwenye ya Kiingereza hiyo hiyo, anasema hivi: remember that it is the Lord your God who gives you the power to become rich. He does this because he is still faithful today to the covenant that he made with your ancestors. Anasema kumbuka, ni Mungu Bwana Mungu wako ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anafanya hivyo kwa sababu bado yeye ni mwaminifu kwa agano ambalo aliwaapia baba zako. Nimewapoteza najua. Na? Unakumbuka kwenye Mwanzo 17 anamwambia Abraham, naingia agano na wewe na mzao wako katika vizazi vyao. Kwenye kila kizazi nitatafuta mzao wako alipo. Lolote ambalo nitalifanya na wewe Abraham ndilo ambalo nitalifanya na mzao wako. Kwa hiyo Israel ni sehemu ya uzao wa nani? Wa Abraham. Kwa hiyo Mungu anawaambia kwamba nawapa nguvu ya kupata utajiri kwa sababu mimi bado ni mwaminifu kwa lile agano ambalo niliingia na Abraham na Isaka na Yakobo. Ndio sababu pekee inanifanya nifanye hivi. Bado sieleweki. Ha? Nini? Wengine naona mnielewi. Mna usingizi? Ndio angaambia hii mnabidi mtafute msikilize na nini? Na nini? Bila hivyo utapiga kichwa, utapiga shoti. Kama Kaini alivyoambiwa, na mimi nakwambia. Tazama umaskini uko mlangoni unakuotea. Ukiushinda utafanya vyema. Umeongea haraka sana. Nitarudia tena. Israel Ukisoma pale hivi naeleweka kweli? Hebu tuanze Kumbukumbu la Torati 8:11. Mungu anawaambia Israeli, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Sawa? Hebu mwambie jirani yako, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mwambie kwa msisitizo. Hebu rudia tena. Sasa hapa anasema kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Kwa lugha nyingine, kukaa katika imani kwa Yesu Kristo, kwa watu wa Agano Jipya. Tutaiangalia muda sio mrefu. Sasa angalia 12 anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba, si ndio? Na kabla hapo kusoma kule juu anasema na kuingiza katika nchi ambayo hakutakuwa na upungufu. Ama mjasoma? Haki angalia mjasoma. Wakristo na nyinyi, haya turudi nyuma tena. Leo tutakesha hapa mbona. Naanza mstari wa 6. Asa nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. 7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikokomanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, si ndio? Nchi utakayokula mikate humo pasi nini shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake nini? Chuma, na milima yake yafukuta nini? Shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyoku. Sasa unisikilize. Naona tunakaa tunachanganyana hapa. Hey! Wangapi wanajua Mwanzo 1 Mungu alipotamka aliona? Aliposema na nchi itoe majani na miche na nini aliona. Bahari itoe samaki akaona. Nchi itoe nini akaona. Si ndio? Na akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake kwenye Mwanzo 1:26. Wangapi wanajua ilikuwa ni rohoni? Si ndio? Mwanzo 2:7 ndo anafinyanga udongo sasa anaanza sema wakati ule kulikuwa hakuna mche kondeni bado. Kusoma Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 5. Kwa sababu mvua ilikuwa haijanywesha juu ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hakuna mwanadamu wa kuiangalia. Mimi nadhani umeshamuumba. Kwa kila kitu alikuwa amekiumba wapi? Rohoni. Alipopatikana mtu wa kusimamia vikatoka wapi? Rohoni, vikadhihirika katika damu na nini? Na nyama. Kwa hiyo na wewe kwa sababu ya Yesu Kristo kila kitu unachokihitaji unacho, kiko wapi? Rohoni. Umebarikiwa kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Siku utakapokubali inatokeza kwenye damu na nyama. Wafilipi 1:6. Haujaiona kwa sababu bado umekataa. Sasa kwani iko wapi? Wewe umeiona? Na wewe huko umeiona? Hata mimi sijaona, simuelewi mimi anasema nini kwa kweli. Kwa hiyo anasema akatuokoa, akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza Misri, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake Kanani. Kwa hiyo ukitaka kujua ufalme wa Mungu ndani yake mahali ambapo upo, angalia hii picha hapa. Hii picha inakueleza rohoni where you are. Ukianza kukubaliana kwamba huu ndio ukweli, hii ndio sehemu ambayo nipo, inaanza kudhihirika katika damu na nyama. Haidhihiriki mpaka umekubali. Kwa hiyo anasema hakuna upungufu, hakuna njaa. Umeingia kwenye abundance, kwenye utele. Kama nakuona vile. Sasa kama ndio hivyo mbona sioni? Kwa hiyo kama una upungufu sasa hivi, kama angalia alivyosema hapa, nchi ambayo mawe yake ni 10, mstari wa 10, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Wewe unashukuru? Wala hujawahi kushukuru hata at least basi shukuru uko kwenye ufalme wa Mungu. Hujawahi hata. Kama mtaki tena. Ngoja nikusaidie kitu.
Pata ufunuo kutoka kwenye Agano Jipya. Ukitaka kujua namna ya kuishi haya maisha ya ufunuo wa Agano Jipya, nenda kwenye Agano la Kale. Utaiona namna ya kuishi katika damu na nyama. Maana wengine watu wakiambia ufalme wa Mungu anasema aha, pakoje? Kwa hiyo 11 anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa maneno mengine usije ukaache kumshukuru Mungu kwa ajili ya wingi na utele wa vitu vyote ambavyo amekupatia kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Na hapa anapozungumza nyumba, actually ni nyumbas, kwa sababu anasema houses. Na kwa kuwa Kiswahili hakina wingi wa nyumba, imeandikwa nyumba. Kwa hiyo Mungu anategemea wewe uwe na nyumbas. Wewe mwambie mwenzio. Ngoja hujaiweka vizuri. Mwambie Mungu anatarajia wewe umiliki nyumbas. Mwambie sio kwamba nataka unijibu. Mwambie sio kwamba, kwani wewe unazo ngapi? Okay, tuendelee. Esi, kwa kweli ngoja nikwambie, kama hauna nyumbas. Sasa anasema kwa upendo, sio kuingizia condemnation, hatia. Lakini kiukweli ni kwamba unamdisappoint Mungu. Unawezaje ukawa mwana wa Mungu alafu hauna nyumbas? Mwambie mwenzio, unawezaje ukawa mwana wa Mungu alafu hauna nyumbas? Okay, zingatia amesema nyumba sio vibanda. Maana inabidi tuweke ufafanuzi, maana wengine hawaza mimi ninazo. Amesema nyumba, hajasema vibanda. Nyumba. Watu hawataki tena. Leo mtatoboa, mtatoboa. Anasema na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Kuna wengine wamejenga nyumba alafu wakae ndani ya nyumba. Si mnajua? Kila akiingia kulala anajikuta nje. Kwenye michongoma, kwenye minyasi, kwenye vitu gani? Anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Sema biashara hizo. Kwa hiyo Mungu anatarajia nini? Sio uwe na biashara moja, uwe na biashara several, kadhaa. Muulize mwenzio unazo ngapi? Anamumunya? Amemumunya? Alafu anasema na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Sasa nilishafundisha huko nyuma, fedha maana yake inawakilisha cash, mshiko wa matumizi, na dhahabu inawakilisha utajiri. Sawa? Kampuni yoyote ama nchi yoyote inapimwa kwa hivyo vitu viwili. Kama nchi inapimwa kwa hazina iliyoko benki kuu, wanaweka katika dhahabu, na hela ya kulipa madeni ya ndani na ya nje. Ukishindwa kulipa madeni ya ndani na ya nje, hata wawekezaji hawaji. Na kampuni yoyote itakapofika mahali imeshindwa kulipa madeni madogo madogo ya mwanzo, inatangazwa mufilisi kwa sababu haina liquidity. Watu wanani wanajua, si ndio? Wa mshiko. Tunazungumzia mambo ya mshiko, si ndio? Mambo ya tuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa George anasema umatemate, yani mambo ya umatemate, si ndio? Kwa hiyo kama una cash, kama una fedha ya kulipa bili zako za hapa kwa hapa, kulipa sijui watu wa umeme, sijui kulipa sijui bili ya maji, sijui kulipa nini, sijui kulipa nini, baada ya hapo unatangazwa wewe ni mufilisi. Leo tu asubuhi nilikuwa naangalia kitu Japani. Kuna mji mzima una mabangalo hujawahi kuona. Sijaelewa nini kimetokea, lakini ule mji uko magofu. Yaani hamna watu wanaokaa. Kwa nini? Kwa sababu kampuni iliyojenga zile nyumba imetangazwa mufilisi, kwa hiyo watu wote wakaamriwa kuondoka. Kwa hiyo hapana watu wanakaa sasa hivi. Mabangalo yameenda shule yani. Kwa hiyo Mungu anasema fedha yako na dhahabu yako itakapokuwa imeongezeka, maana yake nini? Kwamba cash, mshiko wako wa matumizi pamoja na hazina yako ama utajiri wako utakapokuwa umeongezeka. Kwa hiyo Mungu anatarajia kwamba wewe uwe liquid, wanasema una liquidity, uwe na cash ya matumizi. Kama hauna, anatikisa kichwa, anasema huyu wa wapi? Akimwangalia Bwana Yesu, Bwana Yesu anasema kwani umeniuliza mimi? Roho Mtakatifu anasema nitaongea na wewe baadaye kidogo, niko busy. Wakina Gabrieli ndio wanaangalia mbali kabisa. Kwa sababu gani? Hawaelewi.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu haelewi kwa nini umechapika wakati wewe ni mwanae. Mwambie mwisho leo, no mchapikos, no more mchapikos. Si ndio tunachotaka kukifanya leo? Wangapi wanaanza kuona mawazo ya Mungu juu yako? Tunaenda sawa? Muda unakimbia, tutafika lakini. Kwa hiyo anasema, na hapo kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Sasa wewe una nini? Ungependa ulivyo navyo sasa hivi viongezeke? Nirudie tena. Ungependa ulivyo navyo sasa hivi viongezeke? Narudia tena. Ungependa wengine wameanza kushtuka. Maana ni kwamba kama una madeni pia. Yes, umejuaje? Yaani wewe ni roho ya Bwana amekufunulia yani. Yaani kabisa ndugu, inaonekana unatembea rohoni yani. Hao wengine wote wako mwilini yani. Kabisa kabisa. Yaani huyu yuko rohoni yani. Nyinyi wengine mko mwilini yani. Tuko sawa mpaka hapo? Wangapi wanapata picha ambayo Mungu anakuwazia? Sasa nataka turuke, kuna story ndefu hapo lakini nataka tuende sasa mstari wa 17. Haleluya. Anasema hivi 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Sawa? Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri, kwa kuwa bado ni mwaminifu kwa agano aliloingia na Abrahamu, Isaka, Yakobo pamoja na Kristo. Sasa swali langu ni hili. Utajiri wako, ustawi wako unatokana na nini? Unatokana na Kumbukumbu la Torati 8:17 ama 8:18? Na? Hebu muulize jirani yako. Muulize ustawi wako na utajiri wako unatokana na nini? Unatafuta ustawi na utajiri wako kupitia wapi? Mstari wa 17 ama wa 18? Muulize. Watu wanaogopa. Tangu lini? Tangu sasa wataalamu. Kwa sababu nisikilize, kama unatafuta ustawi na utajiri na kuongezeka na kufanikiwa kutokea mstari wa 17 kwa maana ya nguvu zako na uwezo wako, na si mstari wa 18 nguvu inayotoka kwa Bwana, automatically wewe unatenda kazi chini ya laana. Nirudie? Nirudie? Wengine hawataki, wanasema a. Nasema hivi, kama ustawi wako, utajiri wako, maendeleo yako, mafanikio yako yanategemeana na nguvu yako wewe na uwezo wako wewe. Tukizungumzia nguvu zako na uwezo wako ni kama ifuatavyo. Labda unategemea elimu yako, labda unategemea kazi yako, labda unategemea kwamba una wafanyakazi wengi sana, ama unategemea kwamba umetoka kwenye ukoo ambao una uwezo. Hiyo ni mstari wa 17. Ama mstari wa 18 unategemea nguvu inayotoka kwa Mungu. Kama ni 17 uko chini ya laana. Kama ni 18 uko chini ya baraka. Kwa hiyo na mimi nitasema kama Yoshua alivyosema, chagueni hivi leo. Mnataka kutajirika na kustawi kupitia njia ipi? Nguvu zenu na uwezo wenu ama nguvu za Mungu? Si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa nini?
Kwa roho wangu, asema nani? Malizia, asema nani? Ongea kama mlokole mzuri, Bwana wa majeshi. Lazima uiweke, lazima iende majeshi. Si ndio? Na wengine hawajui, tusema muda hauturuhusu leo. Lakini swala la ustawi wako na kutajirika ni swala la vita. Na Ibilisi anapiga sana watu upofu. Ndio maana anasema kwenye Malaki 3, anasema uone kama anasemaje? Ngoja tutafika huko. Tutafika, tuache. Kwa hiyo nataka ufanye uamuzi leo. Aidha utapokea hiyo nguvu ya kupata utajiri leo na uhakikishe unaenenda sawasawa na hiyo nguvu, au ukatae utegemee nguvu zako mwenyewe. Sasa hatujasema usifanye kazi. Hatujasema usifanye biashara. Pamoja na kwamba unafanya kazi, kazi unafanya kwa ajili ya nini? Biashara unafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kubariki wengine. Kwa sababu umeitwa uwe baraka, kwamba una kitu cha kutoa, una kitu cha kufanya maisha ya wengine yawe mazuri, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana na umeitwa kuwa baraka. Lakini utajiri wako wewe unatokana na nani? Taende Mithali 10:22. Nasemaje? Mithali 10:22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo ulibarikiwa ili uwe nini? Tajiri. Usimumunye maneno, mwambie mwenzio. Mwambie ulibarikiwa ili uwe tajiri. Mwambie kwa msisitizo. Alafu mpige kijembe kidogo. Mwambie nikikuangalia sikuelewielewi. Tuko vizuri mpaka hapo? Ama tuko vizuri mpaka hapo? Sasa swali linakuja. Je, hii nguvu ya kupata utajiri inatuhusu si watu wa mataifa? Maana tumeambiwa tulikuwa sio sehemu ya nini? Ya maagano. Tulikuwa tumetengwa na utajiri wa nani? Wa Israel. Je, ni sehemu ya hiyo? Na kama ni sehemu ya hiyo, tunaingiaje? Tuko sawa? Tuende tuangalie chap tunavyoingia, alafu tutaingia part 2 ya somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio achapiki mtu hapa. Lazima uanze kuwa na ujasiri. Wengine wanasema ukisema tu ntang na madeni yananyuka piu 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 piu. Tena Galatia 3, kwa ajili ya kuokoa muda nitasoma mstari wa 7 alafu nitaruka tena mstari wa 16 na wa 29. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa nani? Wa Abrahamu. Sawa? Mstari wa 16. Anasema basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani nani? Kristo. Mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, yani wewe umempokea Kristo, si ndio? Basi mmekuwa nini? Umekuwa mzao wa nani? Wa Abrahamu na mrithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo imani yangu kwa Yesu Kristo imenisababisha mimi niwe mzao wa nani? Kwa hiyo ina maana lile agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu na katika Mwanzo 17 akasema wafalme watatokea kwako, na agano hili ni kati ya mimi na wewe na mzao wako katika vizazi vyao, linakuhusu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawia si sawia? Tumalizie na pointi tuliangalia Jumapili iliyopita. Twende Mwanzo 26.
Mstari wa kwanza. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kufanya nini? Na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Kama anasema, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia nani? Abraham, nani? Baba yako. Kwa sio tu kwamba aliingia agano na Abraham, lakini pia alikula na kiapo, si ndio? Naomba Waebrania 6 tuliona katika kubariki nitafanya nini? Katika kuzidisha nitafanya nini? 4 anasema nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatafanya nini? Watajibarikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abrahamu alisikia sauti nani? Sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Summary inakwenda hivi. Kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo imenifanya mimi niwe mzao wa Abrahamu. Na kwa sababu hiyo Mungu ameapa kunibariki na kunizidisha. Katika kunibariki, yani ikiwa ndani ya baraka moja analeta baraka, nikiwa katika kuzidishwa moja analeta kuzidishwa kwa ngapi? Kwa pili. Na anafanya hivyo kwa sababu ya nani? Ya Abrahamu. Sio kwa sababu ya chochote nilichokifanya, sio kwa sababu ya mwenendo wako wa sasa hivi, kwa sababu ya Abrahamu. Mwambie mwenzio, nina uhakika wa kuwa tajiri sana, maana Yesu Kristo amenifanya niwe tajiri, amenipa haki ya kuwa tajiri, na kwa kuwa mimi ni wa kwake, mimi sasa ni mzao wa Abrahamu. Na Mungu ameapa kwamba katika kunizidisha atanizidisha, na katika kuniongeza ataniongeza, kwa sababu ya utii wa Abrahamu, sio kwa sababu ya chochote nilichokifanya. Hiyo good news, hiyo ni habari njema. Imagine ingekuwa inategemea na wewe kufunga siku 40. Imagine ingekuwa inategemea na wewe kila Ijumaa kuhudhuria mkesha. Na unaweza ukapiga picha tu, sasa hivi ni saa 6 watu wanasinzia mchana. Imagine ingekuwa ni usiku. Na ustawi na utajiri wako unategemea na wewe kutokusinzia kwenye ibada. Ingekuwaje? Muulize mwenzie ingekuwaje? Mstari wa 12, Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, kwa akafanya kitu. Mwambie mwenzio Isaka akafanya kitu. Alifanya kitu. Mwambie alifanya kitu ili baraka ipate cha kuzidisha, ipate cha kuongeza. Baraka times 0 unapata 0. Ufunuo huo wa Isabati. Si baraka lazima iwe na kitu cha kuzidisha. Ndio maana Jumapili sijui ile nilipita nikwambia, hata kama ungeanza biashara ya kufanya nini, baraka ikija juu ile biashara lazima iwe kubwa. Unajua kuna vitu ni asili yake tu. Yaani baraka iko juu ya maisha yako, haiwezi kufanya kingine chochote. Shida ni kwamba tumekumbatia umaskini, ndio maana ina amplify umaskini. Okay, tuendelee. Ina amplify. Lazima una kitu cha kufanya. Na leo tutarekebishana. Maana shida ni kwamba kuna wengine mna msisimko kweli. Hii Mungu ameniambia nifanye. 13. Anasema na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri ya neno. Wamepatia, alafu tunakata kamba. Anasema hivi, tafsiri ya neno anasema Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana.
Kwa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni wewe uwe nini? Tajiri, alafu uongezeke mpaka uwe tajiri sana. Muulize mwenzio anataka kuwa tajiri kiasi gani? Sio wengine anasema nataka kuwa tajiri sana. Alafu wakati unakaa Manzese unaogopa, unasema nataka tu kuwa tajiri kiasi. No, unasema yes, kwa sababu na mpango wa kununua Manzese nigeuze iwe jiji la kisasa. Mbona kama hamtaki? Popote ukienda, angalia Mungu anavyomwambia Isaka, kaa hapa ugenini nami nitakuwa pamoja nawe. Nitafanya nini? Nitakubariki. Ili nini? Ili uwe tajiri. Nitakuzidisha ili uwe tajiri sana. Sasa kama hutaki, acha wokovu. Tabasamu. Kama hutaki kuwa tajiri, acha wokovu, mfuate warako ibilisi kule. Humu wana wa Mungu, Mungu amekusudia watoto wake wawe matajiri, tena matajiri sana. Na sio mpango wako, sio wazo lako wewe, ni wazo la Mungu, ni mpango wa Mungu. Itakuwaje kuwaje haikuhusu, kazi yako ni kukubali. Mwambie mwenzio lini utakubali kuwa tajiri sana. Muulize lini utakubali kuwa tajiri sana. Kwa nini ajibu? Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, leo pepo zote za umaskini zinaondoka leo. Leo. Sasa kama nawaona vile wengine wameshaanza kupanic. Sasa kama mtumishi umaskini ukiniacha nitaishije? Yaani umeuzoea umaskini uno kiasi kwamba ukipiga picha kuishi bila umaskini haiendi yani. Unajua kuna vitabia vingine havikomi eh? Seriously nakwambia. Unajua wengine hamjui historia kwangu. Nilishakaa magereza mwezi moja na nusu. Alafu nilivyotoka nilivyorudi kwangu, pamoja na kwamba kuna makochi, kwa kuna carpet sebuleni, nilikuwa sipendi kukaa kwenye kochi, nakaa chini kuangalia TV. Maana nimezoea magereza nakaaga chini yani. Mpaka siku moja mke wangu akapata ufunuo, akapeleka carpet kwa wanaosafisha, alafu akaliachaga huko huko. Kwa hiyo hajui tu automatically akafanya sikae chini yani. Otherwise ningekuwepo mpaka leo ungekuta nakaa wapi? Sasa kuna watu wamezoea umaskini mno, kwa hata ukiwaletea utajiri. Mtu ana milioni 600 benki, akitoka akienda hapo namba fungu moja la dagaa. Maana ngoma iko kwenye damu yani. Sasa leo inabidi tufyagie, tufukuze hiyo mapepo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So far so good, tunaelewana mpaka hapo? Kwa Mungu anakupa nguvu za utajiri. Leo utapata nguvu ya utajiri. Na hii nguvu ya utajiri ni ili wewe uwe nini? Tajiri, alafu atakuzidisha uwe tajiri sana. Sasa usiniambie mimi ni tajiri sihitaji. Ungekuwa ni tajiri tungekuwa kwenye jengo lako sasa hivi. Sababu kwamba hatua kwenye jengo lako bado hauna. Mwambie mwenzio unahitaji hiyo. Tuko sawa? Sasa sisemi mimi nimefika, lakini walau nimeanza safari.